Moja, wanajaribu kuangalia udongo upi utafaa kujenga barabara, kokoto zipi zitafaa kujenga barabara, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kubeba mizigo ambayo inapita juu ya barabara. Na hapo pia wana mitambo ambayo ina uwezo wa kuangalia kila tabaka la barabara linahitaji udongo upi, ukishawekwa uwe na ubora upi, kila hatua inayofika. Na hata mitambo yao inaweza sasa kuonyesha tabaka zote zikishakamilika, je, zimejengwa kwa kiasi na kiwango kinachotakiwa. Lakini wana mitambo pia ambayo inaonyesha kama kuna mpasuko ama mipasuko kwenye barabara, ambayo ikishakuwa na mipasuko manake maji yanaweza akapenya akaingia ndani na akafanya hiyo barabara iweze kupoteza ubora. Lakini pia wana mitambo ambayo inaonyesha kama kuna mibonyeo ambayo inaweza ikasababisha ajali ama ikafanya magari yasitembee kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni washauri wananchi waje waweze kutembelea hili banda na kuona kazi nzuri ambayo inafanyika na watu wa TANROADS. Lakini mwisho bado tunasema vifaa hivi ni vifaa ambavyo ni vya gharama sana, lakini vifaa ambavyo kwa sababu sasa hivi Tanzania tunahusika sana na kujenga miundombinu na hasa barabara, ndio maana serikali imeendelea kuwekeza sana kwenye kutafuta vifaa vya kisasa kuhakikisha kwamba tunapata miundombinu iliyo bora sana, kwa sababu kama huna vifaa vya kisasa huwezi ukatengeneza barabara za kisasa na zilizo bora. Na wengi tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Rais akitaka kujenga miundombinu ambayo ni bora, miundombinu ambayo inadumu, na ndio maana amekuwa tayari kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa bora. Na rai yangu ni kwamba kwa wale ambao wamepewa dhamana ya kujenga miundombinu ya barabara, kuendelea kusimamia ubora wa barabara, gharama za barabara, kwa sababu moja, elimu wanayo, lakini pili, vifaa wanavyo. Kwa hiyo hatutegemei tukiwa na vifaa na elimu tulio nayo tuone barabara zinafeli kabla ya muda wake.